E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi na kuhakikisha tu kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote kupitia kwangu mi PNNI, unaweza kuniita PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuacha maswali mengi sana ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo timu Diamondplatnumz wamekuwa wakichukizwa sana na wamekuwa hawapendi, kwa sababu watu wote ambao wapo karibu na Diamondplatnumz, lakini pia watu wote ambao wamekuwa wakiamini mapenzi ya Zari the Boss Lady lakini pia na Diamondplatnumz yamekuwa yakiendelea sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kufanya, basi ni vile ambavyo amekuwa akiongea na mpenzi wake, lakini pia akiamini kabisa mpenzi wake ni mtu pekee ambaye amekuwa akimpa furaha kuliko mtu yoyote. Zari amekuwa akiposti, ameweza kuposti Insta story yake, lakini pia akionekana akiwa anaongea video call yeye pamoja na mpenzi wake mpya ambaye mpaka sasa hivi hata jina lake sisi hatumjui, hatujui anaitwa nani. Lakini baada ya kuonekana kabisa akiwa anaongea naye aliweza kusema hey handsome, yani kwamba huyu mme wake ni handsome, na hapo ndipo ambapo watu wakaamini kabisa kwamba Zari anaamini kwamba mume wake ni handsome kuliko hata Diamondplatnumz, kitu ambacho watu wengi wameweza kukinukuu negatively, lakini watu wajue tu kwamba Zari the Boss Lady lakini pia na Diamondplatnumz wamekuwa kwa ukaribu sana, lakini pia wote wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wana mapenzi ya dhati wote, lakini hivi vitu vidogodogo ambavyo vimekuwa vikitokea baina yao basi ni vitu vya kawaida sana. Mpaka sasa hivi watu wanashindwa kuelewa kwamba Zari the Boss Lady yupo kwa Diamondplatnumz au yupo kwa huyu mpenzi wake ambaye amekuwa akiendelea naye, kwa sababu Zari tumekuwa tukimuona akiwa katika kipande kile pale amekuwa akiwa na mahusiano na mtu yule kule, lakini akiwa huku tunaona kabisa amekuwa karibu na Diamondplatnumz, na hapo ndipo ambapo watu wamekuwa hawaelewi kwamba which is which, green is where and red is where and black is where. So bwana, hivyo ndivyo ambavyo mapenzi ya Zari the Boss Lady lakini na mpenzi wake yamekuwa hivyo, na watu wamekuwa hawaelewi kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akiwa na misimamo gani na amekuwa akimpenda nani kati ya Diamondplatnumz lakini pia na mpenzi wake huyo hapo. Unaweza kuona katika picha ambayo imekuwa ikionyesha Zari the Boss Lady akiongea na mpenzi wake, lakini pia unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akismile, lakini pia amekuwa akiwa na furaha sana na amekuwa akifurahia mahusiano ambayo yuko nayo, na kama hivyo ambavyo unavyomuona, lakini pia mpenzi wake akiwa anacheka kabisa na tabasamu zuri kabisa, everyone happy. Unaweza kuona hivyo, kila mmoja ana furaha, kila mmoja yupo charming, kila mmoja yuko okay kutokana na mwenzake jinsi alivyo. Na mapenzi bwana ndio inatakiwa iwe hivyo, kwamba kila mmoja alizie kile kitu ambacho mwenzake ameweza kuwa nacho, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane kuwa na furaha, lakini aonekane ni mmoja kati ya mabinti ambao wana furaha katika moyo wake. Unaambiwa bwana, unapokuwa na furaha katika moyo wako au unapokuwa gudi katika moyo wako, hiko ndio kitu ambacho kitaweza kufanya wewe maisha yako yaweze kuwa marefu zaidi. Na Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ni kama vile anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao hawataki tena stress wala hawataki mauzauza na mtu yoyote, bali yeye amekuwa akiendelea kabisa kwamba lazima aamini kabisa yeye kama yeye ataendelea kufanya kile kitu ambacho amekuwa akikitaka yeye. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako makini sana na ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, lakini watu wengi pia wamekuwa wakimshutumu sana Diamondplatnumz kwamba ameweza kuacha kifaa kimoja ambacho ni kikali sana, Kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akionekana ni mmoja kati ya mabinti wazuri, lakini pia binti mrembo, lakini pia binti ambaye anaeleweka, lakini pia binti ambaye anajitambua. Lakini kwa sababu ya kuto kutulia kwa Diamondplatnumz ndio maana ameweza kumwachia Zari the Boss Lady. Lakini kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Zari angetakiwa asichomoke katika mahusiano na Diamondplatnumz, kwa sababu the way ambavyo wamekuwa wakiishi, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakimechi, basi kila mmoja amekuwa akipenda sana. Na hii ndiyo definition of love, mapenzi jinsi yalivyo, ni lazima wapatane watu ambao wamekuwa wakimechi, na ndio maana unaweza kuona kabisa Zari the Boss Lady lakini pia na Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana, na kitu hicho hapo kipo wazi na kila mmoja amekuwa akielewa the way ambavyo Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa wakimechi. Ukiachana tu na kumechi, ukiachana na situation tofauti tofauti, lakini Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiteka nyoyo za mashabiki wake pindi tu pale anapokuwa kwenye mahusiano ama anapokuwa karibu na Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo unaweza kukiona tu vile ambavyo Zari yeye angeweza kuwa karibu na Diamondplatnumz, ndipo ambapo ungeweza kuamini ama ungeweza kuelewa kitu gani ambacho nimekuwa nikikuambia hapa. Zari amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao ni mashupavu, na tumeona mpaka juzi kati tu hapa aliweza kupata ubalozi wa Tanzania, ubalozi kwa sababu ya utalii wa Tanzania, kuitangaza nchi yetu ya Tanzania na ili kuifikisha pale ambapo yeye ama sisi tunahitaji ifike, iweze kutambulika kimataifa, lakini pia kitaifa kwamba tuna rasilimali gani na watu waweze kujua Tanzania kwamba inabidi waje waweze kutembelea vivutio vingi sana vya Afrika. So Zari akapewa jukumu hilo hapo na ni balozi wa kujitolea kabisa. So unaweza kuona kabisa ubalozi wake umeweza kuleta a lot of questions, umeweza kuleta a lot of problem kutokana na vile ambavyo timu fulani hivi, timu ambazo zimekuwa hazimpendi Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. Lakini all in all, Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo strong sana na wamekuwa hawajali kwamba mtu gani anaongea kitu gani wala mtu gani anataka kitu gani, bali yeye ameendelea kusonga mbele. Yeye amekuwa akionekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao hawaangalii mtu gani anasema kitu gani wala mtu gani anataka kitu gani, bali yeye amekuwa akifocus kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikija mbele yake, na huyo ndio Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari siku zote amekuwa akipendwa. So mtazamaji wangu, unaweza kudrop comment yako na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unaweza kuona, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.